Kuibua shoroba zinazohitajika kuhifadhiwa na namna shoroba hizo za wanyamapori zitasaidia kuinua kipato cha wananchi na kuondoa migogoro ya wanyamapori wakati wakiharibu mazao na nini na pia hata wananchi. Kwa hiyo jamani, mmesikia maelekezo ya Katibu Mkuu? Tumeyasikia naamini. Ndugu washiriki, katika sekta ya nyuki, mpango utusaidie kukuza sekta ya nyuki na kuendeleza viwanda vya nyuki kwa kuhakikisha uendelevu wa viwanda hivyo na vingine viweze kujengwa kwenye halmashauri zetu. Ndugu washiriki, sekta zote hizo zikiwekwa vizuri, uhifadhi katika mamlaka ya serikali za mitaa utaimarika na tutapata mazingira rahisi ya kuendeleza sekta ya utalii. Hivyo basi, mpango usaidie kukuza utalii kwenye misitu, nyuki na wanyamapori ambavyo ni vivutio vya utalii, ili tuweze kutatua changamoto za uendelezaji utalii katika mamlaka za serikali za mitaa na kuona namna sekta hiyo itakavyochangia mapato katika serikali za mitaa na taifa kwa jumla. Ninafahamu kuwa maafisa wa sekta za mali asili wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira ambayo sio rafiki na wanakabiliwa na uhaba wa vitendea kazi zikiwemo rasilimali fedha, vyombo vya usafiri, rasilimali watu. Nitumie fursa hii kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mlikuwa mmejitoa na nini na uvumilivu ambao mmeuonyesha. Lakini sasa tunasonga mbele.